Ikiwa sasa ni msimu wa zao la parachichi mkoani Njombe, kampuni ya Agri Irrigation kutoka mkoani Arusha inayojihusisha na drip irrigation, yani kilimo cha umwagiliaji kwa njia ya matone, inakukaribisha wewe mkulima wa zao la parachichi kupata huduma ya kufungiwa mifumo bora ya umwagiliaji katika shamba lako kwa njia ya matone. Kampuni hii inakufungia mifumo ya maji kwa bei rahisi, lakini pia kampuni hii inajihusisha na utengenezaji wa greenhouse, mabwawa ya kuhifadhia maji na ufugaji wa samaki, ufugaji wa nyuki na vifaa vya kuchakata asali. Kampuni hii inapatikana katika jengo la NSSF Kaloleni jijini Arusha katika floor namba 5. Ukitaka kupata huduma hii ya kufungiwa mifumo ya maji katika shamba lako la parachichi kwako wewe mkazi wa Njombe, piga simu namba 0758 26 11 11. Mkulima wa parachichi unakumbushwa, parachichi ni maji.
Kwa majina naitwa George Isaya, natokea kampuni ya Agri Irrigation ambayo makao yake makuu yako Arusha. Tuko ofisi za NSSF Kaloleni floor namba 5. Agri Irrigation tuna muda mrefu kidogo sokoni kwenye masuala ya kilimo cha umwagiliaji. Tunajihusisha na irrigation systems, tunajihusisha na mifumo ya umwagiliaji kwa njia za sprinkler. Pia tunatengeneza nyumba kitalu au greenhouses, na vile vile tunatengeneza mabwawa kwa ajili ya uvunaji wa maji au ufugaji wa samaki. Vile vile tuna supply baadhi ya pembejeo zinazojihusisha na kilimo cha nyuki, nikimaanisha mizinga pamoja na mashine zile zote za kuchakata asali yenyewe. Leo hii tuko Njombe kwa mteja wetu Fabian Peter ambaye anajihusisha na kilimo cha parachichi. Mfumo ambao tumekuja kumfungia leo unaitwa button dripper, nikimaanisha ni mfumo zoelefu kwenye mazao yenye asili ya miti, kwa mfano parachichi, papai, makademia na mazao mengine yanayofanana. Kwa hiyo mfumo huu tumefunga mashine kwenye chanzo cha maji, tumelaza bomba yetu kubwa kwa ajili ya kuleta maji kwenye drip lines. Then kwenye kila mche tumeweza kuweka hiyo button dripper au emitter ambayo inamsaidia yeye mkulima kuadjust kiwango cha maji ambacho anakitaka. Vile vile ni mfumo ambao ni reliable kwa sababu hauzibi. Kwenye kila shina ambalo tumeweka hiyo emitter, ana uwezo wa kufungua na kusafisha kama haitoi maji, kisha anairejesha. Mkulima anapochagua mfumo wa umwagiliaji kwa njia ya matone au hizi button dripper, ni nafuu kwanza kwenye operation au katika uendeshaji. Badala ya kutumia wafanyakazi wa kuja kila siku na kuanza kumwagilia kwenye kila mche kwa kutumia ndoo, hii inamsaidia mkulima kuweza kuhakiki pasipo hata kuhitaji supervision yoyote ya kutembelea shina mpaka shina kuhakika maji yamemwagiliwa. Basi inamsaidia yeye tu kufungua mashine, then shamba lote linamwagilia kwa wakati mmoja. Hivyo wakati wa uwekezaji gharama kidogo inakuwa iko kubwa, lakini katika uendeshaji wa kila siku anajikuta gharama iko chini, kwa sababu hahitaji tena wafanyakazi wengi shambani ili aweze kumwagilia mimea yake. Anahitaji mfanyakazi mmoja tu kwa ajili ya kuosha mashine pale pale inapoisha mafuta labda au kuifanyia service basi, lakini vingine vyote shambani vina uwezo wa kuji operate vyenyewe. Nikimaanisha ina maana atasave gharama kwenye upande wa wafanyakazi. Vile vile mfumo huu anaweza akatumia kuwekea mbolea. Kwa hiyo zile gharama za vibarua kuja kuanza kuweka mbolea mmoja mmoja, anaweza akatumia mtu mmoja tu kule kwenye chanzo cha maji akatengeneza mbolea zake ambazo sasa hivi ziko zinapatikana kwenye maduka ya pembejeo ambazo ni soluble, akaanza kusupply shambani kwa kutumia mfumo huu mmoja. Vile vile ni mfumo ambao unakaa muda mrefu, sio wa kubadilisha au kwamba utapata breakdown yoyote. Na vile vile kampuni tunapoingia mkataba na mkulima kama huyu alivyoamua kuchagua Agri Irrigation, tuna after sale service kwamba tunaendelea kumhudumia baada ya kumfungia mfumo pale anapopata changamoto yoyote, then sisi bado tuko naye bega kwa bega. Kwa kweli mimi naweza nikatoa hofu wakulima wengi au yoyote ambaye anataka kuwekeza kwenye kilimo. Gharama sio kubwa kama jinsi watu wengine wanavyozungumza. Ukija kwa ofisini kwetu tunaweza tukazungumza, mtu anakuja shambani, anapima ukubwa wa shamba ambalo uko nalo, then unapewa gharama ambazo utaamua kama utaweza kulipa kidogo kidogo au utaamua kulipa yote, then unakabidhiwa kazi. Lakini kwa sasa mpaka sasa hivi kwa hekari moja tunafunga kwa 2,500,000. Nawakaribisha sana wakulima au wawekezaji wowote wanaokuja mkoani Njombe au mikoa mingine ambayo ina hali ya hewa inaruhusu upandikizaji wa mazao ya parachichi, wakutane na sisi wataalamu wa Agri Irrigation ambao tunaweza tukamshauri kulingana na shamba la kwake kwanza jinsi lilivyo, Vile vile hatuna gharama zozote mtu anapokuja shambani kukutembelea, kukufanyia huduma mbalimbali, nikimaanisha kupima shamba na kupa kiwango cha gharama ambazo unatakiwa kulipia kwa mfumo ambao utahitaji. Vile vile tuna hicho nilichokizungumza kwamba tuna mteja sisi kwetu tunamtengeneza mahusiano ya muda mrefu. Hatuji tukakufungia mfumo then tukakuacha. Tunataka tuendelee na wewe mpaka pale tunapoona umefanikiwa katika kiwango ambacho unakitamani au likilenga. Kwa hiyo tunakuwa tuko bega kwa bega. Unapopata changamoto yoyote au unataka kuadvance chochote shambani, tuko rahisi na tuko flexible kuja shambani kuweza kukuhudumia. Kwa hiyo nawakaribisha sana Agri Irrigation ambako ni rafiki na tutashirikiana bega kwa bega katika kufunga mifumo hii ya umwagiliaji au kupeana ushauri katika teknolojia hii ya umwagiliaji. Nawakaribisha sana. Okay, nawakaribisha sana wakulima wote na wawekezaji ofisini kwetu Arusha. Wakifika ofisi za NSSF Kaloleni floor namba 5 watatupata, na wasisite kutupigia namba za simu ni 0758 26 11 11.
Mtazamaji wa Jay Media, tumekamilisha kumsikiliza hapa George Isaya kutoka kampuni ya Agri Irrigation, moja ya kampuni kubwa sana makao makuu pale jijini Arusha, ikijihusisha na umwagiliaji katika mazao mbalimbali, na hii leo yuko mkoani Njombe kwa ajili ya kufunga mifumo ya umwagiliaji ya maji, na hapa ni katika shamba la bwana mmoja anaitwa Fabian Peter. Yeye amekuja kufanya uwekezaji hapa katika kilimo cha zao la parachichi, lakini kampuni ya Agri Irrigation imefika hapa kwa ajili ya kufunga mifumo hii ya uwekezaji kuhakikisha kwamba mkulima huyu hapati changamoto yoyote inayotokana na ukosefu wa maji katika shamba lake. Ni wakati wako wewe Mtanzania ambaye pengine umewekeza mkoani Njombe kuweza kumtafuta Bwana George Isaya kutoka kampuni ya Agri Irrigation ili aje kufungia mifumo hii ya maji na uweze kuhudumia miche yako. Kikubwa zaidi tunafahamu uchawi pekee kwenye zao la parachichi na mazao mengine ni uwepo wa maji na mbolea ya kutosha. Agri Irrigation wapo kwa ajili ya shughuli hiyo, watahakikisha kwamba wanakuhudumia. Namba ziko hapo chini kwenye mkanda mwekundu, unaweza kuchukua namba na ukawapigia ili waweze kukuhudumia. Mtazamaji, tunapokuwa tunazungumzia uwekezaji katika zao la parachichi, pia ni uwekezaji wa miundombinu ya maji. Ukiangalia mkulima huyu, hizi ni miongoni mwa bomba ambazo ameziweka hapa kwa ajili ya kupitisha maji kwenye huu mstari ambao unauona hapa wa zao la parachichi. Kwa hili bomba ndio litakuwa likifanya kazi ya kupeleka maji ama kumwagilia maji katika mche huu. Unaona hapa yamebebwa hapa kwa ajili ya kufanya umwagiliaji.
Kwa mfumo wetu wa umwagiliaji tunatumia high pressure pump kwenye maeneo ambayo yana mwinuko, na pump tunaiona hapa mbele yetu sisi ni aina au mojawapo ya high pressure pump. Pampu hii ina uwezo wa kupandisha mwinuko wa mita 50 au wanaita total head ya mita 50. Vile vile pampu hii ina uwezo wa kukupa maji ya kiwango cha lita 48,000 kwa lisali moja. Sasa katika mfumo huu tuliofunga hapa sasa hivi, kwa sababu ya mwinuko mkali, kuna vifaa vingine tulivyofunga hapa mbele. Mfano wake ni non-return valve ambayo hairuhusu maji kurudi nyuma, pamoja na mbele tumeweka butterfly valve ambayo inaruhusu maji kwenda shambani. Then pampu hii tunatolea maji umbali wa mita 5 kutoka kwenye chanzo cha maji, ambako inatupa uwezo wa pampu hii kuweza kuoperate katika kiwango. Ukizidisha zaidi ya mita 5 ina maana unapunguza kiwango. Then pampu hii ukizidisha kiwango cha mita 5 kwenye kuvuta maji ina maana unapunguza kiwango cha maji pamoja na umbali ambayo inatakiwa kufikisha. Hivyo pampu yetu sisi tumeweka maximum cha kuweza kuvuta ni mita 5. Then katika kupeleka inaweza kupeleka total head ya mita 50 katika mwinuko, au kwa lugha rahisi inaweza kupeleka mpaka ghorofa 10 zilizoachana mita 5 5. Nje nilivyozungumza, tunayo butterfly valve ambayo inaturuhusu tunapofungua, tunapowasha mashine yetu, then tunakuja kufungua pump ya amini butterfly valve ndio inaruhusu maji kwenda shambani. Ni muhimu sana katika maeneo ya Njombe, hususan maeneo yenye mwinuko. Kwa hiyo ni muhimu kuitumia pampu hii, inapunguza pia gharama kwa sababu ni diesel engine, inatumia nusu lita kwa lisali moja. Hivyo ni muhimu sana kwa wakulima wanaotumia au wanaolima zao la parachichi kwa maeneo ya Njombe au yenye miinuko kununua pampu ya design hii. Haitamletea shida yoyote wala usumbufu katika utumizi au katika kuirepea.
Nyuma yangu ni moja ya kibanda hiki ambacho unakiona hapa, ambapo ni mahali ambapo pamefungwa mfumo wa umwagiliaji katika zao la parachichi, na kampuni ambayo imefunga mtambo katika eneo hili, kampuni ambayo inaitwa Agri Irrigation ambayo iko mkoani Njombe hivi sasa inajihusisha na ufungaji wa mifumo ya umwagiliaji katika mashamba mbalimbali na hususan kabisa katika mashamba ya zao la parachichi. Namba ziko hapo chini, unaweza kupiga simu ili uweze kuhudumiwa ama usaidiwe Mara baada ya kipindi cha masika ambacho tunakiendea kuisha, msimu wa kiangazi utakuja na tayari kabisa itakuwa ni msimu sahihi ambao matunda ambayo umeyapanda katika msimu huu yanahitaji kufanyiwa umwagiliaji zaidi. Kwa hiyo ni wakati wako sasa kuweza kuwatafuta Agri Irrigation ili waweze kukufungia mifumo ya maji katika shamba lako la parachichi na hata katika mashamba mengine. Kama unavyoona hapa ndipo ambapo mtambo umewekwa, na hili ni shamba ambalo mtambo umefungwa. Ni shamba la Bwana Fabian Peter, mkulima wa parachichi kutoka jijini Arusha, na amekuja mkoani Njombe kuwekeza hapa, na kampuni ya Agri Irrigation imeweza kuja kufunga mfumo wake wa maji hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba shamba linapata maji ya uhakika na zao la parachichi linaweza kustawi katika eneo hili. Mimi ni Ibrahim Godfrey Mlela na hii ni Jay Media.